Nikukaribishe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani, tuweze kupashana pashana na kupeana zile tips za kimichezo zilizojili kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunakwenda katika dirisha dogo la usajili ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa. Baki na sisi hapa hapa, usiondoke na usiende popote pale. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo, hususani maswala ya kiusajili ambayo hujawahi kuyasikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo tunakupa zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi na kusii tu ama na kuomba gusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi. Hivyo fanya hivyo, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kiusajili, na kila habari itakujia katika simu yako kama notification pindi tu tutakapoidondosha habari hiyo humu ndani, ili ujiunge pia na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa. Basi fanya hivyo ili uwe miongoni mwa hao Watanzania ambao wanaifuatilia chaneli hii kwa ajili ya kujipatia zile habari za kimichezo ambazo hujawahi kuzisikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mvutano ambao unaendelea kwa sasa juu ya kiungo Fabrice Ngoma, kiungo la boli hili namba 6, ambaye ana mkataba wake unaelekea ukingoni ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huku Simba wakitaka kumpa ofa ya mkataba mmoja lakini ya mkataba wa mwaka mmoja, lakini Fabrice Ngoma amegoma, yeye akihitaji kandarasi ya miaka 2 ili asaini na aendelee kubakia hapa katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Fabrice Ngoma ambaye ajizolea umaarufu mkubwa ndani ya klabu hiyo baada ya kujio wa Fernandes Mavambo pamoja na Okejepha umeonekana kumpa nafasi finyu Fabrice Ngoma katika kikosi cha kocha Fadlu Davids kuendelea na maisha katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kwa sasa hatima ya Fabrice Ngoma ipo mikononi mwa kocha Fadlu Davids, kama endapo ataendelea naye ama ataachana naye. Hivyo hatima ama maisha ya Fabrice Ngoma ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yakielekea ukingoni na akiwa yapo mikononi mwa kocha Fadlu Davids, huku uongozi wa klabu hiyo wao wakitaka kumpa ofa ya mkataba wa mwaka mmoja, lakini Fabrice Ngoma yeye amegoma akihitaji miaka 2, hivyo huenda akatimka kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Basi Simba nao pia wamejipanga wakisha kwamba wanaziba pengo lake, na target yao Simba ipo kumpata kiungo wa Horoya pale nchini Guinea na timu ya taifa ya Guinea Morlaye Sylla pia ni miongoni mwa nyota ambao walikuwepo katika timu ya taifa ya Guinea ambayo ilicheza na timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo Simba wao pia wamejipanga kuhakikisha kwamba endapo Fabrice Ngoma ataondoka, basi Morlaye Sylla ni miongoni mwa replacement ya Fabrice Ngoma ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Fabrice Ngoma bado yupo kwenye mazungumzo ya mwisho na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuonekana kwamba atabaki ama ataondoka ama hatima yake ni ipi. Lakini kuhusu viongozi wao wamempa ofa Ngoma ya mwaka mmoja, na Ngoma amegoma, amesema anataka miaka 2, hivyo wameachana na mazungumzo hayo. Kwa hiyo hatima ya Fabrice Ngoma iko kwa kocha Fadlu Davids kwamba anamuhitaji ama hamuhitaji, huku Simba wakiwa wanamfuatilia Morlaye Sylla kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Fabrice Ngoma ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Morlaye Sylla kiungo ya boli hii kutoka katika klabu ya Horoya pale nchini Guinea, na ni moja kati ya nyota ambao walikuwa na kipiga katika timu ya taifa ya Guinea na walicheza na timu na Tanzania. Tumeona katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao Simba wanaangalia kama atakuwa replacement ya Fabrice Ngoma ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Fabrice Ngoma ambaye alijizolea umaarufu mkubwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ila ujio wa Fernandes Mavambo, Augustine Okejepha umeonekana kwamba amekuwa na nafasi finyu ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids. Hivyo hatima ya Fabrice Ngoma iko mikononi mwa kocha Fadlu Davids. Endapo atamuokoa basi ataendelea kusalia hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ila Fadlu Davids akisema hamuhitaji, basi Fabrice Ngoma huenda akaondoka katika dirisha dogo la usajili la Januari. Basi hizi ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wapo katika mazungumzo ya mwisho na Fabrice Ngoma lakini Simba ama uongozi wa Simba umempa ofa ya mwaka mmoja kusalia ndani ya klabu hiyo, lakini Fabrice Ngoma amegoma akihitaji miaka 2. Hivyo Simba wapo katika replacement ya Fabrice Ngoma kwa kiungo hatari kutoka katika klabu ya Horoya FC pale nchini Guinea na timu ya taifa ya Guinea. Si mwingine huyu ni Morey Sylla ambaye tulimuona pia katika timu ya taifa ya Guinea walipocheza na timu ya Tanzania Taifa Stars. Hivyo endapo maelewano ama makubaliano ya Fabrice Ngoma na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kashindikana, basi Simba huenda wakamshusha Morey Sylla ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kama replacement ya Fabrice Ngoma ambaye ameonekana hana nafasi kubwa katika kikosi cha Fadlu Davids. Endapo basi Fadlu Davids atamuhitaji tena kuendelea kusalia hapo, basi huenda tukamwona tena Fabrice Ngoma katika uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya dirisha dogo la usajili kuendelea kufunguliwa. Hivyo sasa maisha ya Fabrice Ngoma ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yapo mikononi mwa Fadlu Davids baada ya uongozi wa klabu hiyo kumwachia maamuzi kocha Fadlu Davids kwamba anamhitaji Ngoma ama hamuhitaji Ngoma. Hivyo tusubiri tuone kwamba Fabrice Ngoma ataondoka katika dirisha dogo la usajili na replacement yake kuchukuliwa na Morey Sylla kutoka Horoya ya Guinea na timu ya taifa ya Guinea. Basi baki na sisi, usiondoke hii katika channel yako hii habari za michezo na burudani. Kumbuka huu ni dirisha dogo, huu ni muda wa dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo mambo ni mengi, hivyo kaa kwa kutulia na cha kufanya tu gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kiusajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Nani katoka, nani kaingia na nani kaachwa? Basi baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.